Walikuambia kwamba Biblia ni kitabu cha dini. Okay? Wakakwambia kwamba Biblia ni mkusanyiko wa sheria, mkusanyiko wa historia na mkusanyiko wa amri za Mungu. Right? Lakini vipi kama nikikwambia huo sio ukweli? Vipi kama nikikwambia kwamba Biblia ni kitabu hatari sana? Kitabu hatari sana na chenye nguvu sana, kilichofichwa wazi wazi mbele ya macho yako. Na leo tutaenda kuifungua Biblia. Na hatutaifungua Biblia kama ambavyo dini inavyoifungua, ila tutafungua Biblia kama password. Tutaifungua Biblia kama password ya kale ya uhalisia wetu. Okay? Watu wengi huwa wanaisoma Biblia kama historia. Wengi huwa wanaisoma Biblia kama historia. Wengine wanaisoma Biblia kama kitabu cha sheria. Okay? Na kuna wengine ambao huwa wanaisoma Biblia kama hekaya, niseme, kama hadithi. Lakini watu wachache sana, nikisema wachache namaanisha wachache sana, ambao wana uwezo wa kuisoma Biblia kama ilivyo kweli, ambao ni mwongozo maalum wa akili ya mwanadamu. Kwenye hati hii, huwa napenda kuiita hati. Kwenye hati hii kumefichwa ufahamu wa mwanadamu. Kwenye hii hati ambayo mnaita Biblia kumefichwa kanuni za uhalisia huu tunaouona. Kwenye Biblia kumefichwa sheria za metaphysics. Naamini wale ambao mmeshawahi kusoma about physics, wamesoma science, nadhani kuanzia form 6 na kuendelea. Sheria za metaphysics zimetafsiriwa ndani ya Biblia. Lakini zaidi ya yote, kwenye Biblia kumefichwa muundo na nguvu zinazotawala dunia hii. Kwa hiyo ukisoma Biblia kama historia utapata dini, which nadhani watu wengi ndicho walichokipata. Lakini ukisoma Biblia kama kitabu cha ishara au niseme mafumbo, utapata ufunuo. Lakini ukisoma Biblia kutaka kufahamu maarifa yake ya ndani, huwa napenda kuitaga umbo la ndani la kazi ya fasihi ya Biblia, kwa sababu kuna unapokuwa na taarifa huwa kuna umbo la ndani na umbo la nje. Nadhani kwa watu ambao wamesoma Kiswahili, wote ambao wamefika form 4, unaposoma kitu au unaposoma either ni riwaya au umeisoma either ni nini niseme, ni shairi, unaambiwa ueleze umbo la ndani la kazi ya fasihi na umbo la nje la kazi ya fasihi. Sasa ukiweza kuisoma Biblia na kuelewa umbo la ndani la kazi ya fasihi ya Biblia, utakuwa na uwezo wa kufungua teknolojia ya kiungu ambayo ipo ndani yako. Kwa sababu Biblia haikuandikwa kama kitabu tu, which makanisani mambo ni kitabu. Biblia haikuandikwa kama kitabu. Biblia ni ramani. Biblia ni kioo, ni taswira, ni password niseme ya safari ya nafsi yako. Sasa tuanze na kitabu cha Mwanzo, okay? Na nikisema mwanzo simaanishi mwanzo wa dunia. Kitabu cha Mwanzo kilikuwa hakielezi kuhusiana na mwanzo wa dunia. Kitabu cha Mwanzo kilikuwa kinaelezea mwanzo wa mgawanyiko wa mwanadamu. Okay?
Bustani ya Edeni, ndugu zangu, sio mahali. Bustani ya Edeni, unapoona popote, hii sasa ni wape, unapoona popote kwenye Biblia kumeandikwa bustani, hiyo ni lugha ya picha iliyokuwa inamaanisha frequency, au niseme hali fulani ya akili, au niseme kwa maneno mengine ufahamu safi ambao Adamu na Hawa kabla ya anguko walikuwa kwenye ufahamu huu, kwenye umoja wa ufahamu huu. Okay? Na nyoka, ndugu yangu, sio mnyama. Sio mnyama, sio nyoka mnyama. Nyoka ni lugha ya picha ambayo ilikuwa inamaanisha ushawishi au nguvu inayotoka nje kuingia ndani. Yaani ni ushawishi. Nikisema kwa mfano, niseme mfano ni kama nyoka. Lugha ya picha hii nyoka ilikuwa inachukuliwa ni kama virus. Virus ambaye anaingia kwenye system. Sasa madhara ya huyu virus kuingia kwenye system, automatically kazi yake anapoingia kwenye system analeta kitu kinachoitwa mgawanyiko. Okay? Mgawanyiko huu ndio hapo ambapo unapata raha na mateso, kifo na uzima, juu na chini, nyeupe na nyeusi, mchana na usiku, Mungu na shetani na kadhalika. Okay? Sasa tuende sehemu nyingine, tunda. Ndugu zangu, tunda halikuwa chakula. Tunda lilikuwa ni, nisemeje kwa maneno ya rahisi ambayo tunaweza kuelewa. Tunda ni kama ni mabadiliko ya mawimbi ya taarifa kwa lugha nyepesi. Ni kama packet, ni packet za information, packet za taarifa. Kwa watu ambao wamesoma IT nadhani mtanielewa this. Ni packet za taarifa, lile tunda ni packet ya taarifa ambazo zilikuwa zinabadilisha mtazamo wetu wa namna ambavyo tunauona ulimwengu. Na ndugu zangu, anguko halikuwa kufukuzwa. Anguko ilikuwa ni kushuka. Kushuka kutoka kwenye frequency ya juu kwenda kwenye frequency ya chini. Kushuka kutoka mbinguni kwenda jehanamu. Kushuka kutoka kuwa na kuelekea kwenye process au mchakato wa kuwa. Kutoka kwenye kuwa kujua na kuingia kwenye kuamini tu. Kitabu cha Mwanzo hakihusiani na mwanamke na mwanaume, mtu na mke wake ambao walikula tunda then wakajikuta uchi. No. Of course, ni lugha ya picha ambayo ilikuwa inamaanisha, kwa sababu baada ya yote, baada ya kushuka, actually uchi ni kwamba wakawa wamepoteza haki zao zote.